KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Moja ya bilionea mmoja hapa Tanzania ni rafiki yangu anaitwa Saidi Lugumi. Yule jamaa anatoa sadaka kwa yatima sijawahi kuona. Yaani kama mwenda wazimu kwenye sadaka. Kajenga gorofa 5 ili wakae nani? Yatima. Nitafutie Mkristo aliyejenga gorofa akae yatima. Sababu sasa ukiongea hivi wanakuambia unapendelea, wewe unawapenda Waislamu, wewe ni Muislamu. Unaelewa vizuri? Mtumishi wa Mungu, mimi naongea fact. Unaelewa vizuri? Mtu anajenga gorofa 5. Imagine. Hata kama ana dhambi, of course ana dhambi tu, si ni mwanadamu. Lakini angalia Mungu akiwa mbinguni anasema okay, Saidi Lugumi umejenga gorofa 5 Kwa hela zako we huwezi kutosheka na hela wewe. Una project zako nyingine, lakini unanijengea gorofa 5 za kukaa yatima wangu.
Na tukumbuke kwamba unasema nitajali wale wanaotazama yatima, wajane, walioko magerezani.
Yakobo hiyo.
Yaani
Dini iliyo safi. Yaani kwanza Biblia inasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele ya Mungu Baba ni kuwalisha masikini na wajane na yatima katika dhiki yao. Dini, yani definition ya dini kwenye Biblia ni moja tu, saidia yatima, wajane katika dhiki yao. Sasa imagine huyu mtu anajenga gorofa 5 wakae yatima, so wakae malaya, so ndugu zake, yatima. Alafu kila baada ya mwezi anakwenda kuwachukua yatima 1000 kwenye vituo vya yatima, anawapeleka kwenye swimming pool yake nzuri, nyumba yake iko Masaki kule. Wanaogelea, wanakojoa humo, wanakula, wanafanya kila kitu. Anawapakia kwenye magari, wanarudi kwenye vituo vyao. Hivi huyu mtu unamchukuliaje?
hauwezi kujifananisha na chochote.
Alafu sisi Wakristo ukiwaambia watu mifano kama hii wanakasirika, wanapaniki. Sadaka zote mnatuletea sisi wachungaji tunakula, matumbo yanavimba tu. Mwisho wa siku tunaanza kuropoka pumba kwenye madhabahu. Ndio maana wafanikiwa Wakristo. Lazima sadaka iende kwa yatima, lazima sadaka iende kwa yatima. Huwezi ukala yote mchungaji. Mi humu ndani kuna sadaka ya yatima, hiyo ni sheria. Ukisali hili kanisa lazima utoe sadaka ya yatima. Simuona zile juisi pale. Huyo mtu anaitwa Pastor Felista, ni mchungaji huyu. Mtoto wake alikuwa anaenda shule. Kaleta hizo juisi hapo. Siku yake ya kuzaliwa yeye mtoto analeta juisi kama hizo. Zinakaa madhabahuni zinaombewa, baadaye zinapakiwa kwenye gari zinafanyaje? So, unaenda kwa yatima. Unafikiri mtu kwa nini asifanikiwe? Kafanikiwa. Anajenga huko, sijui anajenga huko, anajenga huko, anajenga kila sehemu, ana miradi yake, ana sehemu ya mabenki madogo haya, mavituo Morogoro, anaendelea kwa sababu huwezi kumlisha yatima usifanikiwe. Ni kanisa gani duniani la Kikristo linalosisitiza kwa watu kupeleka kuwalisha yatima? Ni lipi? Ni toa tu ubarikiwe, njoo upande mbegu, ni mwaka wa kuinuliwa, jimalize, jiue, jitese. Mtayakumbuka haya maneno. Mimi IPM huwa naongea ukweli, mtayakumbuka haya maneno. Sio leo, leo niko hai, ila one day nitakuwa chini ya ardhi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi napita duniani. Mtayakumbuka haya maneno. Ni maneno magumu na nimeongea kwa hisia, umeona? Sadaka zote ni muhimu, lakini zina nguvu, zinazidiana. Hilo lazima tukubali. Yaani wewe huwezi kunipa mimi sadaka nile mchungaji, alafu kampa sadaka yatima ale vikawa sawa. Unajua hivi vitu wachungaji hawavipendi hivi ninavyoviongea hivi, na wananiwinda. Kwa sababu sinaharibu sasa. Unajua mimi nachomoa betri unajua kwenye gari.
Ndio maana Mungu alikupa ufanye hiyo kazi hiyo.
Yaani mimi nachomoa betri. Mke wangu nafanya interview, nikimaliza interview nitakupigia baby. I love you so much baby. Unaona bwana? Unaona bwana? Kwa hiyo simu ya mke wangu yani popote pale lazima nipokee. Labda nikiwa mbele ya rais, kwa sababu yule ni amiri jeshi mkuu. Labda pale ndo naweza nisipokee simu, lakini kwa mtu yoyote yule, yani hata niwe nahojiwa na nani, akipiga lazima nipokee. Kwa hiyo kwa sababu nampenda sana mwanamke, sidhani kama kuna mwanamke nampenda kama huyo. Yani huyu mwanamke tutakuja kumzungumzia siku nyingine. Kwa hiyo Sadaka ya yatima ina nguvu mno mno. Yaani huwezi ukakompea kumlisha yatima na kuja kutoa kanisani. Huwezi kukompea. Mimi si ni mchungaji, si ningevutia kwangu. Lakini mimi ni msema kweli, yani ni mchungaji sawa, na
Si ndicho Mungu alitaka kufanya?
natakiwa niseme kiuhalisia kwamba alete madhabahuni. Lakini kwa sababu ni msema kweli nashindwa kuongea uongo. Kwa ndio maana kuna watu mtumishi wa Mungu hawasali lakini wanafanikiwa kwa sababu wanajua kanuni. Anasema ukimlisha yatima umegusa mboni ya jicho la Mungu. Kumbe Mungu ana jicho. Sasa ukimlisha yatima umegusa kule Waislamu, are you Muslim? Kule Waislamu wanasema minaudhu billahi minashaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Inasema fa amma yatima fala takhar wa amma sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Usimtese yatima, usimuumize yatima, usimuonee yatima, usimlize yatima, mlishe yatima. Usije ukamdharau yatima. Sasa unaona dini zote zinamwangalia yatima kama kitu cha kipekee sana. Sisi leo tunamwaga hadi chakula wakati kuna yatima.
Na wengine wako makanisani kwetu, lakini hatuoni kama kuna muhimu wa kuwapa chochote.
Wa kugusa maisha ya yatima. Mimi kuna mtu alikuja hapa mwaka huu akanambia, baba nimefilisika hivi na nikamwambia kachukue yatima 6 uishi nao nyumbani kwako. Ah baba nimekuja na sadaka, nikamwambia rudisha mfukoni, mimi sina njaa, rudisha mfukoni. Kachukue, kwa sababu wewe huwezi ukawa na sheli 3. Ili uwe na sheli kuna kafara za kufanya, kuna hadi za watu, kuna hadi misukule, ngamia, unakuwa na sheli hivi hivi. Kaambia sasa kachukue watoto yatima wangapi? 6, ishi nao nyumbani kwako na uwapende kama watoto wako. Sababu haya yanakuwa matajiri tu, lakini kusaidia hayataki. Sasa mimi huwa nayakomesha hivi.
Na alikuwa mshirika wako?
No, sio mshirika wangu. Alitumwa na mwanangu mmoja, ni kanali wa jeshi la wananchi wa Tanzania.
Na yatima walioko kanisani kwako hapa, je, una utaratibu gani? Maana tunavyosema yatima wengine tunao makanisani bila kwenda kwenye vituo tu, eneo la kwako tu kuna yatima. Una utaratibu gani?
Hapa kwa kweli yatima hakuna kanisani kwangu. Hapa yatima hakuna. Ila mi peke yangu wahitaji wajane wanasaidiwa.
Wahitaji, wajane?
Tunawasaidia kuwanyanyua kiuchumi. Sasa mi peke yangu tu nasomesha yatima 80. Shule nzuri. Na Mwenyezi Mungu asiifute amali yangu kwa kusema mbele ya kamera. Lakini wakati mwingine tunaongea hivi ili watu wajifunze. Sio kutafuta sifa. Tunafanya vitu vingi sana nje ya kamera. Lakini vingine tunaamua kuropoka hivi watu wajifunze. Na ni gharama kubwa sana. So ada milioni 2, milioni 3 huko. Kwa wanasoma mikoani, wengine wako Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam wako kama 30 hivi. Wanasoma hivi.
Nawakumbukaga maana ni wengi.
Ni wengi, sina ratiba, Mama IPM anaifuatilia majina yao, kila kitu tunafuatilia wote, walimu wao, namba za simu, shule. Uzuri wengi wanasoma kama grupu kwenye shule moja, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuwafuatilia na tunakwenda kuwaona wakati wa likizo na kadhalika hivi, na wakipata changamoto tunawasimamia, na ndicho kilichotusimamisha sisi sasa katika kila kitu, huduma, majina haya tumepata sasa, kuonekana kwenye kamera na kadhalika, ni kwa sababu Mungu aliniambia ukimsaidia yatima sitakufilisi wala sitakuacha, nitakuheshimisha na nitakunyanyua. Kwa hiyo nitumie opportunity hii kuambia ndugu zangu wanaotufuatilia wasikwepe hii sadaka ya yatima. Sijawaambia mniletee mimi mchungaji ndio nipeleke. Vituo vya yatima unavijua vilipo, peleka. Siku yako ya kuzaliwa, happy birthday. Sawa, ile nyimbo ya Harmonize ile happy birthday to you sijui nani na kanyimbo kangu nitakaposti kapicha kangu, si ndio? Kapostia hiyo picha kwenye kituo cha yatima. Yaani yatima. Sasa wewe una mtoto wenyewe una kwenye nyumba, kwa nini usimlee yatima? Unajua vitu vingine Mungu anakupima tu. Wewe badala umchukue yatima Ukae naye nyumbani kwako, uzai mwaka wa 4, mwaka wa 5 una mtoto nyumbani kwako. Mchukue yatima ukae naye nyumbani kwako, umlee kama mwanao. Alafu umwambie Mungu, hii ni sadaka mimi nimeifanya, naomba ufungue tumbo langu na mimi nyumbani kwangu niwe na watoto. Unazunguka kwa manabii na wachungaji. Oh, unataka wakuongopea umerogwa. Hujarogwa wewe, roho mbaya.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.